Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu, makamanda. Sasa hivi ni saa 8 kasoro, ni usiku saa 8 kasoro. Hapa nipo njiani, nimetoka Chimala. Nimetoka Chimala pale hospitali. Kuna tukio likawa limetokea hapa usiku wa leo. Usiku wa leo kuna tukio likawa limetokea. Kuna kundi la vijana wanaojiita vijana wa CCM wakiongozwa na mwenyekiti wao kwa hapa Kapunga B, wakawa wamejitokeza na lundo la watu wamebeba marungu, mafyekeo na mafimbo, wanasaka mtaani yoyote ambaye hayuko CCM basi wanamchukua na kumpiga. Sasa wakamemkamata kijana mmoja wa saluni anaitwa Chale, wakamemkamata kijana mmoja wa saluni anaitwa Chale, wakampiga. Sasa mimi nikawa nimetoka pale kazini nataka kuelekea nyumbani, nakuta lundo la watu wametoka kule chini mahala fulani wanapandisha barabarani. Nikaa nashangaa kuna nini? Wakawa wameenda kwenye saluni ya yule kijana. Baada ya kuona hayupo, wakamfuata, alikuwa ameenda kuoga, wakamrudisha. Kwa hiyo mrudisha, wakaanza kumpiga. Kwanza akamuuliza, wewe ni CCM, wewe ni Chadema? Akawa anasema mimi sina chama, ila babangu alikuwaga Chadema, ila mimi sina chama. Akasema hapana, wewe ni Chadema. Akasema hapana, mimi sio. Katika kujitetea akasema hapana, mimi ni CCM kwa sababu mimi sina kadi, lakini mimi ni CCM. Wakampiga ngwala chini, wakaanza kumpiga na marungu, wamempiga mgongoni, wamempiga kwenye mbavu, wamempiga tumboni, wamempiga kwenye mkono. Sidhani kama ule mkono haujavunjika, wamembonda kweli kweli. Sasa mimi nikaa niko pale, nikataka niingie kati niamlie, nikaona silaha walizobeba na nguvu walionayo, sitaambulia chochote. Nikawa nimesimama pale nikajitokeza ili kuendelea kuonekana nikiwa na mdogo wangu Gideon. Kwa hiyo tukawa tuko pale. Sasa baada ya kuona tuko, wakakosa nguvu ya kuendelea kufanya ule uhalifu zaidi, kwa sababu wanajua mimi niko pale ambaye sifungamane na pande yoyote. Mimi sio mwanasiasa, mimi sio Chadema wala CCM, lakini mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi ni mtu wa haki. Kwa hiyo wakawa wameona pale tupo, basi wakairisha, wakawa wamepiga piga pale, wamemuumiza yule kijana akiwa amedondoka chini, wakaondoka wakaendelea kuwasaka wengine mtaani. Basi tukamwokota yule kijana pale, tukamsimamisha, hawezi hata kuinuka, tukamsimamisha, nikamuingiza saluni kwangu na kuanza kumkagua, nikapiga simu kwa mwenyekiti baada ya kuona hapatikani, nikamfuata nyumbani haraka sana, nikatoa taarifa kwa mwenyekiti wa kitongoji. Baadaye tukaongozana naye akaenda mtaani, tukaenda mtaani kwenye kundi la vijana wale tukakuta viwanjani. Basi mazungumzo yakaendelea pale, akaendelea kuwahoji na kuwaambia haraka sana mtu achukuliwe apelekwe hospitali, lakini wakakaidi, tukawaacha pale. Tukarudi kwa yule mgonjwa na kijana mwingine pia pale pale mtaani akawa amepigwa naye. Mimi nikapiga simu naye kujua hali yake inaendeleaje, akasema yeye hajaumia sana. Basi tukawa tunahangaika nao kijana Chale, tukawa tumemwangalia angalia pale, tukafanya utaratibu wa usafiri, tukachukua usafiri, tukatoa taarifa polisi, tukatoa nani taarifa, wakatoa ameshatoa kwa mtendaji. Kwa hiyo tukachukua pale usafiri haraka haraka, ndio nimetoka hapo Chimala kumpeleka hospitali. Tumechukua pia kili polisi na kumpeleka Chimala, tumemwacha pale, na kesho saa 3 tumesema turipoti polisi kwa ajili ya kutolea maelezo kwa kile ambacho kimeenda kutokea. Hizo fujo zimetokana na nini? Kesho kuna uchaguzi wa mbunge hapa. Sasa wao wanasema ndio walikuwa wanahamasisha, kwa hiyo yote ambaye haufungamana pande yoyote, basi wewe ni unatembezewa kichapo, utafikiri mwizi, yani unapigwa tu na marungu bila huruma wala kuangalia unapigwaje, ni kupiga. Kwa hiyo kiufupi, watu wa Mungu, hali si shwari kabisa, hali si shwari, hali si shwari. Tumejitoa tu mhanga kutokana na elimu tunazoambiwa, wokovu au kumcha Mungu ni ubinadamu na kuona maumivu ya mtu mwingine ni ya kwako. Kwa hiyo hicho ndicho kilichonisukuma kujitoa mhanga katika vyovyote na liwe. Wapo na wengine wenyeji, lakini wameogopa kuthubutu kusimama pande yoyote kumtetea yoyote anayepigwa. Lakini kwa sababu ya elimu ambazo Baba anatupa, Mbarikiwa Mwakipesile ambazo anatupa kwamba binadamu ni kumtetea uonezi wa aina kwa mwanadamu mwingine yote, yani kumcha Mungu au kuwa mtu mwema ni kuto kukubali kumwacha mwingine anaumia, alafu wewe ukiwa uko pale usifanye chochote. Kwa hiyo tumejaribu kufanya wokovu au uokoaji. Kwa hiyo kijana tumempeleka hospitali mpaka sasa tumemwacha huko, halafu kesho tutaenda kujua ameendeleaje. Je, mkono amevunjika na nini kimeendelea? Tutaenda kupata taarifa kesho kwa madaktari. Kwa kiufupi ni hivyo, tunamshukuru sana Mungu, lakini pia hata kwa namna Mungu alivyotusaidia na kutupa ujasiri kuwa tayari kufa, lakini tusimwache mtu mwingine anaumia au anakufa na sisi tukiwa tupo. Nashukuru sana pia hata pia makamanda wote ambao nilikuwa nao, makamanda wa kikosi kazi wote, wadogo zangu, washirika wangu ambao naongoza wote, tulikuwa pamoja kwa muda huo kuhakikisha Tunasaidia, tunafanya uokozi na kuzuia vile vitendo visiendelee. Lakini pia nimshukuru hata pia mwenyekiti ambaye ni Jafari Mwewa aliyeshikamana pamoja na kuwa tayari kufungamana na sisi na kuwa tayari upande wa wananchi. Ameonyesha ujasiri sana kuwapinga wale vijana kabisa kabisa, na amejitoa mwanga kabisa kuwapinga kwa sababu alikuwa na nguvu nyingi, wangeweza kumdhuru hata kufanya chochote, uwezo alikuwa nao. Lakini kwa ujasiri wa mwenyekiti pia mimi nimshukuru sana sana sana. Kiufupi watu wa Mungu hivyo, na taarifa zingine tutaendelea kupeana. Amen.